Huyu hapa champion wa kitaa ana bang na ngoma yake ambayo anafanya vizuri sana kwenye digital platform, kama unafuatilia kwenye TV na radio station pia amezikamata. By the way, kwenye chat ya Bongo Flava Top 20 nafasi yako namba 6 imeingia moja kwa moja Kontawa kwa mara ya kwanza, ngoma na namba 6. Tuzungumzie kwanza Champion, idea ilikuwa nini? Umeimba mambo mengi sana, umezungumzia maisha mule ndani.
Champion wazo kubwa lilikuja baada ya kuona nafanya kazi kwa muda mrefu, alafu nikawa siamini kile ambacho pengine nakifanyia kazi kama kitakuwa kina matokeo. Lakini baada ya kuanza kuwa naenda sehemu ambazo sijawahi kufika, alafu naona matokeo ya kile ninachokifanya, kidogo ilinipa nguvu ya kuamini kwamba kumbe mimi nafanya kitu kikubwa. So kama msanii nilivyorudi studio nikapata wazo kwamba kuna watu wengi wanafanya kazi alafu kuna hatua wanapiga, lakini kwa sababu wao ni wanafanya wao, wanakuwa hawapati nafasi ya kuziona hizo hatua zao. So mimi nilitengeneza huu wimbo kwa ajili ya kumkumbusha mtu yoyote ambaye pengine kuna kitu anakifanya au anaamini kwenye kitu fulani, akijipigia mahesabu ya mwezi wa kwanza au hadi mwezi wa sita au mwaka jana na mwaka huu, kama akijiona ana tofauti, basi yeye ni champion na anatakiwa ajipongeze hata kama hajafikia malengo makubwa pengine ambayo anatamani kuyafikia. Yeah. Yeye ni champion whatever. Yaani kama ulikuwa ulishashiriki kwenye step unalipa kodi 15,000, sasa hivi unalipa kodi 30,000, 40,000, 50,000. Umemove up maana yake. Hata kama kwa step ndogo lakini maana yake umemove, so you are champion.
Vile vyote ambavyo umeviimba kwenye ile ngoma vinauhalisia kwa 100% na maisha yako yaliyopita nyuma.
Mule kama kuna 80%, japo kwa mwanzoni ilikuwa 100%, lakini pia niliwaza pia wananchi pia, mimi maisha yangu hawezi kuishi wananchi wote, lakini kuna namna nikitengeneza wananchi wengi itakuwa inawahusu zaidi. So nikajaribu ni ipunguze baadhi ya vitu vinavyonuhusu mimi, niongeze na vitu vingine ambavyo vitafanya mtu yote akisikiliza ajisi kama ule wimbo nimemwimbia yeye. Yeah.
Kwa muda mfupi ambao ngoma yako ya Champion imehit, comments positive zimekuwa nyingi, wasanii wakubwa wameshare sana kazi yako kuonyesha ukubwa wako kwenye ile ngoma. Tunaweza tukasema ile ni ngoma bora ya hip hop kwa mwaka 2022.
Yeah, nafikiri kwa sababu watu Champion imepata mapokeo mazuri sana. Mimi nafikiri sio mimi tu, hata watu binafsi nje ya box wanaona kabisa, nakutana na wasanii tofauti tofauti wananipa, bwana umeua, umeweka, yani round hii umeweka ngoma kubwa. Unajua kuna zile ngoma zinatoka afu kuna ngoma kubwa imewekwa kwenye mji kwa ajili ya watu kusikiliza. So mimi binafsi mapokeo, nawashukuru mashabiki, nashukuru timu yangu, nashukuru kila mtu anaendelea kusupport ule muziki. Yes. Yeah.
Wanasema msanii akitoa hit anaumiza sana kichwa, anaweza kuchukua muda mrefu kuwaza ngoma yake mpya inayofuata. Wewe unapitia hizo stress za kuwaza baada ya Champion ngoma gani tena kali inakuja?
Binafsi kama msanii hiyo situation ipo, lakini mimi kwa upande wangu mimi niko sawa kwa sababu mimi na muziki mingi sana. Mimi na muziki wa kutoa mpaka mwezi wa 8 mwakani. Yaani kwa hiyo mimi hapa tayari nishajua wimbo gani natoa, unafuatia, na najua pia utafanya vizuri, wataupenda watu kwa sababu hii Champion ni moja ya nyimbo ambayo pengine nikasema ngoja niwatangulizie hiyo, alafu baada hiyo ndo nipige jino. Kwa hiyo watu wajiandae na jino. Yeah.
Niambie verse ipi kali kati ya alofanya Nay wa Mitego akafanya na Konde Boy, ipi ilikuwa kali? Usete huyu jamaa kwa Nay wala kwa nani?
Mtani huwa. Bwana, verse zote kali kwa sababu ukifuatilia vizuri kila mtu ameongelea maisha yake na kila mtu kwenye upande wa maisha yake, kila mtu ana nafasi yake, ana uhuru, ana namna ambavyo amehasa. So kama champion kila mtu ana haki ya kujiona champion na kujifeel kama champion. Kama mimi ninavyotamani kila mtu anayesikiliza wimbo ule naye ajione kuwa ni champion. Basi nikisikiliza zile verse kila mtu ameua kwa upande wake kutokana na kila mtu ameongelea maisha yake yanayomhusu. So verse zote ni kali. Yeah.
Sema kama umetutupa hivi, kama umeogopa kutaja.
No, naongea reality kwa sababu ukisikiza verse naye unasikia kabisa ameongelea reality ya maisha yake aliyopitia, ambayo kama mtu ambaye una feeling kweli ya maandishi na mawazo ambayo mtu amejaribu kuweka mule kuhusu maisha yake, lazima utapenda. Na pia ukisikiza hata verse ya Harmonize still bado utabaki mule mule kwa sababu kila mtu ameongelea vitu ambavyo vinamhusu yeye. Wale watu wawili wangeongelea vitu ambavyo ninavyoongelea mimi, ningeshindanisha verse. Sababu mimi nimejaribu kuongelea wananchi wote, sikuongelea maisha yangu, niliongelea wananchi wote. Kwa hiyo wale pengine wangekuwa kila mtu amejaribu kuongea kwamba yeye si imekuwaje, si ametoka mtaani, si kuna nini na nini, pengine ningesema ningeshindanisha hizo verse. Yeah.
Ile na nukuu kutoka kwenye watu wa Jamhuri ya Mitandaoni, wanasema verse ya Harmonize imekuwa na baadhi ya madongo sana kwenda kwa baadhi ya watu, baadhi ya wasanii. Wewe zile line za Harmonize utafsiri vipi ambazo watu wanaashiria kwamba kama mpiga dongo upande fulani?
Huwezi mhukumu mtu yoyote kwa kuongea kitu chochote kwa sababu kila mtu ana haki ya kufanya hivyo. So pia mimi naona ndo kazi zilivyo. Unavotoa kazi lazima kila kazi unavotoa ina mapokeo yake. Kuna kazi utoa itapokelewa hivi na kuna kazi utoa itapokelewa hivi. So nafikiri waliopokea hivyo pengine ndo kazi imetoka kwa mapokeo hayo. So it's okay. Yeah.
Kuanzia labda la watu kama na wadisi, mi bado na safari ndefu kwenye game, kisa labda yeye hawapo na wewe sawa labda.
Kitu ambacho mimi sikuzingatia zaidi kwa sababu mimi sio mwimbaji au mimi sio ambaye nimeimba.
Mimi nilichobakia sikubadilisha verse yangu wala sikumuongelea mtu kwenye verse yangu. Mimi nikasema mimi nabaki kwenye state yangu na kuamini kwamba nilichokifanya mimi ni bora na bado kipo pale. So pia siwezi mpangia mtu mwingine. Exactly, mfano Harmonize, mimi siwezi tena kumpangia Harmonize sasa hivi sijui imba hivi imba hivi. Ile kama naweza kusema ile ni kama bless ambayo kupata msanii ambaye anapiga streams hadi milioni 10, milioni 20 kujump in kwenye wimbo wako, pengine ungemkosa hapo, ungehitaji milioni 20 au milioni 25 au milioni 10 kumpa akupe collab. So nafikiri sio kitu kidogo. Mimi kwangu nimeona kama bless na imetuongezea kitu hadi leo wimbo uko trend namba 1. Sijawahi kufika trend namba 1. It's a big thing. Kwa upande wangu mimi ni kitu kikubwa sana. So watu nafikiri baada ya pale pia Champion Original imepata nafasi ya kuondoka zaidi. Imewafikia watu wengi zaidi kwa sababu watu wengi baada ya kuona comment za huku watu wakataka kujua huo wimbo ambao unasemekana umekuwa hivyo ni wimbo gani, wakafuatilia original. So yani ni win win winning situation kwa upande wangu. Yeah.
Nice. Any project, EP au album tegemea kwa Kontawa kwa siku zilizobaki au mwakani?
Watu wategemee project mpya December baada ya video. Nafikiri Jumatano ijayo naachia video ya Champion Original kwanza naanza nayo, then inakuja remix, then inakuja acoustic baada ya hapo. Kabla ya December haijaisha nachapa chuma kingine. Yeah.
Bana, all the best mzee wangu.
Shukran sana.